Sasa na wewe unaitwa nani?
Naitwa Chitu Mjami,
Chitu. Una miaka mingapi?
nina miaka 43.
Ah, ndio maana uko unafikiria kwamba huyu ni mtu ni chatu au ni nani? Kwa sababu unaitwa Chitu.
Ndiyo.
Sasa na wewe na usiongee kama mnyonge, ongea vizuri kama mwanaume. Umeoa?
Hapana, ila nina mke tu, tumezaliana tu mtoto.
Watoto wangapi?
Nina watoto watatu.
Wako wapi?
Mmoja yuko Dar es Salaam kwa shangazi yake.
Mama yake yuko wapi?
Huyo mama aliolewa na mtu mwingine, ila yupo mwingine yuko hapo Igula.
Mwenye mtoto mwingine? Mama yake mwingine?
Mamake yupo hapa hapa. Hapana, chini hapo.
Unaona watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Wa mama wangapi?
Na mama wawili, lakini mmoja nilizaa naye.
Kwa hiyo saa hizi maana na wewe na mwenyekiti mko sawa. Kuna haja ya kumcheka.
Ndio, hapana, hapana, ila anatunyanyasa kwa sababu aliyezika amezika watatu, ameoa tena mabinamu zake. Je, sisi watoto twende wapi kama ni sisi, kama ni mtoto wa dada yetu?
Ni sawa. Sasa hao watoto unawatunza?
Na ni mimi nawatunza.
Mara mwisho umetuma matumizi lini?
Mimi huwa nakaa pale pale.
Alafu watoto wanakuja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo saa hizi uishi na mama mwingine. Unapika mwenyewe na nani?
Napikiwa na yeye mama watoto.
Sasa umeoa hujaoa?
Kwa sababu nilishamkuta akiwa na nyumba yake, akaniambia njoo hapa.
Kwa hiyo Ilembula oye! Ilembula oye! Maana yake yeye na mwenyekiti wako ngoma draw. Haya, asante. Jambo lingine ndugu yangu.
Nachoomba hiyo tabia, mimi kama yupo mtu mwingine mwenye tabia hiyo, naomba iache, kwa sababu ninachokuomba mimi, huyo mwenyekiti abadilishwe mwingine. Tumechoka, kwa sababu mwili wake unapozidi kwenda ndo anapoenda kunyang'anya nani mashamba ya watu na wake za watu. Hiyo tabia mimi siitaki. Naomba arudishe maeneo yetu, hayana kibali yoyote. Na anadai kwamba yeye pale penye pagari penye nyumba alipompa mtoto wake, anadai pale amenunua yeye 300,000, wakati aliomba kwamba yeye anaomba apitishe nini bomba la maji liende nyumbani kwake. Tukasema hamna shida, ngoja tukaongee na kaka mkubwa. Kwenda kule ilionekana kwamba tukwenda kumwambia kaka, lakini baada haitoshi, tulifika kwamba amepitisha bomba limeenda nyumbani kwake. Amesema mbona hapa niligawaga mimi nilipokuwa mwenyekiti. Umekuwa mwenyekiti wapi wakati wewe umekuja kulikuta? Palikuwa pana mitamba miwili akaikata. Alipoikata akajenga nyumba yake, lakini bado haitoshi, amekuja pale jirani na ardhi kwa chini yake papa na kajumba ka udongo. Unaona, wametunyang'anya shamba tulipozaliwa. Tulipozaliwa hapa tumeacha nyumba. Nyumba hii amemkabidhi mtoto wake, ana kagari vikeupe alikopewa na marehemu Nyimbo. Unaona, baada ya hapo ilionekana kwamba bado sisi hatuna nafasi, tukamwachia. Unaona, tulipomwachia ilionekana bado haitoshi, akaenda kunyang'anya alipojenga godown ile mama wa Makambako, lakini bado haitoshi. Unaona, bado ameenda kunyang'anya kwa mtoto wake, ameuza. Sasa je, sisi watoto twende wapi? Je, tumekaribisha nyoka ama chatu? Alafu anasema hivi kwamba kwa kwenda sisi hata tukisema kwamba twende kushtaki hamna kokote, kwa sababu yeye ni mwenyekiti. Kwa sababu anapozeka, je, anazeka, je, anauza mashamba ya watu?
Kwani huyu mwenyekiti wetu hapa?
Huyu Msalilwa, sio huyu hapa, sio Zawadi, ni Msalilwa yupo kule chini Elisi Kijinga.
Umepatikana ndugu yangu.
Ni Msalilwa yupo kule chini Kijinga. Alafu hapo kitu kimoja pamoja na mabalozi. Balozi huyu anaingia, je, alituita sisi watoto? Anapouza je, alituita sisi watoto? Kwa sababu sisi ndio wenye haki. Kwa sababu anamtishia yule baba, wewe cha kunifanya huna. Kaenda kanyang'anya mpaka kwa mke wa Kimbawala. Kasema kama hutaki kuolewa na mimi utoke hapa. Kwa hiyo amemwachia pale bombani walipomwaga yale mabomba. Je, sisi tutaenda wapi? Sisi tumuogope yeye kama nani wakati yeye amekaribishwa na sisi kama wananchi?
Sasa subiri. Yeye anataka muwe mke wa Kimbawala.
Ataka muoe mke wa Kimbawala, na mke wa Kimbawala alipotea kwa njia ya kutatanisha kwa sababu yake yeye. Na kule chini kila akiuza mashamba watu wanaogopa kwenda kujenga, na yule mama aliyejenga godown limeanguka, lipoanguka akaja tena kajenga kwa tofali za block. Lile eneo hamna haki yoyote aliyepewa, ila anatunyanyasa.
Mke wa Kimbawala amepatikana hajapatikana?
Yupo hapa hapa, ila sasa kwa kwenye kundi sielewi kama yupo. Tunaomba huyo mwenyekiti, naomba mbadilishe, anatunyanyasa. Na kuna siku alitengeneza mwenyekiti pale mkutano pale Igula, akasema jamaa mwenye shida anyoshe kidole.
Mimi nilinyosha akasema wewe toka hapo nitakuweka ndani sasa hivi. Je, mimi niende wapi? Na mashamba yote anayemiliki akina Mjami, je, aende wapi?
Sasa hebu subiri.
Yule kama ni mjomba wangu afu tena akaingia mara mbili akawa tena wasemjami wawili. Je, na hilo eneo tena ameenda kuuza juzi.
Hebu subiri bwana. Kwa hiyo Ilembula oye. Kwa hiyo mwenyekiti, nachouliza mwenyekiti ni nani yako kiukoo?
Kiukoo mimi ni mjomba wangu kupitia shangazi yangu alioa Semjami.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndio mimi namuita kama mjomba. Sasa anaenda mpaka kwa shemeji yake anamnyanyasa, anamnyang'anya maeneo. Je, sisi twende wapi?
Sasa kwako ameingiaje mara mbili?
Alimuoa tena mtoto yani wa kaka yake.
Kwani mwenyekiti ana wake wangapi?
Anawake wengi kwa sababu anawake wengi na hizo hela akishauza maana yake anasema hivi, nyinyi mtanifanya nini? Hizo hela akishanyang'anya viwanja akishauza, yeye anaenda kuongea wanawake kwenye mabaa. Je, sisi twende wapi na kigali chake anachokivunia? Na juzi hapa amekuja kumwimbia kwa wote, lakini haitoshi.
Wamemwibia yeye.
Sasa anapozidi kuzeka, je, sisi watoto twende wapi anapouza maeneo ya kina Mjami?
Sasa subiri. Yeye ameoa kwa Mjami. Mjami ni nani yako wewe?
Mimi ni babangu.
Mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti akaoa shangazi yako.
Semjami, ndio.
Shangazi yako.
Ndio.
Maana yeye akawa sasa ni baba yako,
Mjomba wangu.
mjomba wako.
Ndio.
Alafu akaenda tena akaoa mtoto
Wa kaka yake wa mke wake.
wa kaka wa mke wake. Kwa hiyo sasa akawa sasa wewe ni mkwe wako.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu ukionana mwenyekiti anakuwa ni mjomba wako, na kuna sehemu mkionana anakuwa ni mkwe wako, alafu kuna sehemu ni shemeji yako, na kuna sehemu ni jirani yako.
Ndio. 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 Lakini bado haitoshi, na alienda mpaka kwa kina Mnyaga, ndio alikokuwa anaishi. Mama yake anapotoka Uwambuli alikuja kuolewa kwa kina Mnyaga na alikuwa mlemavu mguu. Na juzi hapa nimeenda nimekuta pana eneo dogo tu, na hapa ameenda ameuza, anasema mbona ile eneo la kina Mnyaga, na wakati eneo la kina Mjami la marehemu Pangoma, na watoto hapo wako Mlogolo, ameuza kenye kenye. Nikamuuliza wewe Mashaka, mbona lile eneo mbona mmeenda kuuza? Mnasema hivi kwamba ni la Msalilo. Msalilo ana eneo liko wapi? Ametoka nalo Uwambuli ama?
Sasa kwa hii kata ya bwana Ndeganye, wewe unaonekana ni mtu mwenye busara sana ndugu yangu. Hili jambo unalifahamu?
Halijafika ofisini kwangu wala kwenye kijiji.
Sasa kwa jinsi huyu bwana anavyoelezea, kwa sababu ndo kazi yetu uongozi. Hivi mwanasheria pale kwako una watu wengine? Si idara ya sheria na mtu. Una mtu wa sheria? Mimi nadhani mkurugenzi, tugawane tu majukumu. Toa mtu wako mmoja wa sheria, toa mtu mmoja wa ardhi, wa hicho kijiji hapo. Unawatuma tu kesho. Waende na mtendaji wamsikilize na wewe bwana, wajue ukweli ni upi, wasaidie, kwa sababu watu wa Wanging'ombe na wajua. Yanaanza mambo ya hivi hivi, kesho ni mauaji. Uongo? Kesho unaambiwa mjemi kakatwa kichwa. Maana sijui mwenyekiti kapotea. Ya sana nafahamu watu huku kesi za hivi huku mnaenda kwenye kuuana. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi. Uona polisi kata?
Ndio tutamtumia OCS.
Utatumia tu, utaona busara. Kila nadhani kwamba ni mwanasheria na mtu wa idara ya ardhi na wewe. Mwende mkakae na hizi pande mbili, si ndio? Wapate mwafaka wao. Mkiona kwamba ni jambo la kupeleka za kisheria, mtawashauri kwamba jambo hili ili kesho msije mkaleteana madhara kwenye familia, twende stage hii. Na maeneo nataja kama mwenye maeneo kwa Morogoro pia waambiwe kwamba kuna eneo kuje na taifa limeuzwa, ili msije mkamaliza kesi na mwenyekiti, kesho kutwa akaja wa Morogoro na akaisha kesi upya, akaibua nyingine.
Sawa mkuu.
Pole sana ndugu yangu. Haya.